Uhali gani mpenzi mtazamaji wa CAF TV, bila shaka ubuheri wa afya. Moja kwa moja tunatua katika viwanja vya Young Africans. Hapa tunaenda kuangazia ni kile ambacho kinachoendelea hasa kufuatia mchezo unaoenda kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Machi 30 mwezi huu. Leo moja kwa moja naenda kuwapeleka katika swala zima la takwimu za Young Africans katika hatua zilizopita. Hapa naenda kuwaonyesha katika upande wa Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns katika nafasi tofauti, ikiwa ni pamoja na nafasi walizotengeneza timu hizo mbili na mashuti yaliyolenga lango katika hizo timu mbili. Yanga mpaka hivi sasa katika hatua hii wana wastani wa kupachika mabao mawili kwa kila mchezo, huku Mamelodi Sundowns ikiwa na wastani wa kupachika bao moja kwa kila mchezo. Hivyo basi Yanga wanaweza wakafanya chochote mbele ya Mamelodi Sundowns na sio timu ya kubezwa mbele ya Mamelodi Sundowns. Nikianza na Young Africa, wana asilimia zaidi ya 14.3 ya mashuti yaliyolenga lango katika michezo zote walizoshuka dimbani hapo awali, huku Mamelodi Sundowns wakiwa na asilimia 10.3 mashuti yaliyolenga lango katika michezo zote walizoshuka dimbani hapo awali. Pia katika kutengeneza nafasi, wachezaji wawili wa Young Africans ambao ni Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki, huku Pacome Zouzoua akiwa ametengeneza nafasi 17 wakati Aziz Ki akiwa ametengeneza nafasi 14. Wakati huo mchezaji mmoja wa Mamelodi Sundowns na si mwingine ni Marcel Allende akiwa ametengeneza nafasi 14 sawa na Aziz Ki. Kwa mujibu huo, tunaangalia upande wa Young Africans wako mbele kwa utengenezaji wa nafasi hata katika mashuti yaliyolenga lango. Tunaangalia Young Africans wana takribani asilimia 14.3 ya mashuti yaliyolenga lango, huku Mamelodi Sundowns ikiwa na asilimia 10.3 ya mashuti yaliyolenga lango. Lakini mfululizo mkubwa katika timu ambazo zimeshiriki kwa msimu huu, Young Africans wakiwa wanaongoza kwa mashuti yaliyolenga lango wakiwa na asilimia 14.3, wakifuatiwa na ASEC Mimosas wakiwa na asilimia 13.3, huku Al Ahly wakishika nafasi ya tatu wakiwa na asilimia 13.2, Simba Sport Club nafasi ya nne wakiwa na asilimia 13.0, huku Esperance de Tunisia ikiwa na asilimia 11.2, wakati Petro de Luanda ikiwa na asilimia 10.7 na Mamelodi Sundowns ikiwa na asilimia 10.3, na wa mwisho wakiwa ni TP Englebert Tout-Puissant Mazembe wakiwa na asilimia 10.2. Na pia tukiangazia kwa upande wa wachezaji waliotengeneza nafasi kwa kiasi kikubwa, hapa tunamzungumzia Mohamed Chibi, mwamba anayekipiga katika klabu ya Pyramid akiwa ametengeneza nafasi 19, wakati Pacome Zouzoua kutoka Young Africans akiwa ametengeneza nafasi 17. Wakati huo Nasarifu Derasoba kutoka ASEC Mimosas akiwa ametengeneza nafasi 14, sawa na Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans akiwa ametengeneza nafasi 14, pamoja na Marcel Allende mwamba kutoka Mamelodi Sundowns akiwa ametengeneza nafasi 14. Kwa takwimu hizi fupi nilizonazo, inaonyesha wazi Yanga wanaweza wakafanya chochote kwa Mamelodi Sundowns na wala sio mechi ya kuogopwa kama wengi wanavyofikiria, bali Yanga ana nafasi ya kufanya jambo, kwani kitakwimu kila kitu Mamelodi Sundowns amezidiwa na Young Africans kwa kufuatia kutengeneza nafasi, pia hata mashuti yaliyolenga lango, Young Africans bado yuko juu ya Mamelodi Sundowns. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.